Basi zidi kumakinika na kufuatilia TV47. Tuangazie mengine. Washikadau mbalimbali wa masuala ya mazingira katika kaunti ya Makueni wamekongamana kuadhimisha siku hii kwa kusafisha miji ya kaunti hiyo na kuhamasisha matumizi bora ya plastiki. Hebu sasa tuungane na mwandishi wetu Philip Ngumo ambaye yuko katika eneo hilo la Makueni atujuze zaidi.
Naam, nakupata vizuri nikiwa hapa katika kaunti ya Makueni. Hafla hii inaendelea mkabala katika sehemu mbalimbali hapa katika kaunti ya Makueni, mojawapo ikiwa katika mji mkuu wa Wote na hapa katika eneo la Kibwezi. Na nimekutana hapa na washikadau tofauti tofauti ambao wanaendeleza hazima hii kuzidi kuzungumzia masuala ya plastiki na masuala mazima tu ya kuhakikisha kwamba kuna uhifadhi taka ambao unastahiki. Na ningelipenda nijiunge na wahusika hawa tuzungumze, watueleze ni kipi ambacho kimetawala siku ya leo na tunatarajia nini. Karibu hapa utueleze we ni nani na labda tunatarajia nini siku ya leo.
Kwa majina ni Agnes Maswai na mimi ni Assistant County Commissioner wa hapa Kibwezi, na siku ya leo tunaadhimisha World Environment Day ambayo theme yake mwaka huu ni kukabiliana na plastiki na kukomesha uchafuzi wa plastiki katika environment yetu. Leo tunatarajia kwamba tutafanya clean up ambayo tumeshafanya, alafu tutaenda pia pale Mikuyuni ambapo pia tutakuwa tunaelimisha wananchi kuhusiana na uchafuzi huu wa plastiki na uchafuzi mwingine wowote ambao tumekuwa tukishuhudia katika environment yetu hapa Kibwezi.
Katika mchakato huu ni kipi ambacho kimekuwa kikitawala na pengine changamoto zimekuwa zipi na ni jumbe zipi ambazo mmekuwa mkihamasisha wananchi?
Katika siku ya leo tutakuwa tunahamasisha wananchi na tumekuwa tukihamasisha wananchi kuhusiana na uchafuzi wa plastiki ambao umekuwa ni jambo gumu ambalo limekuwa likikumba watu wetu katika eneo hili. Watu wamekuwa wakitumia plastiki ambazo wanatumia mara moja, ambazo wanatupa kiholela, wanachoma, na hiyo ndio kitu ambacho tutakuwa tunahamasisha wananchi siku ya leo. Na changamoto zingine ambazo tunapitia haswa hapa kwetu Kibwezi ni kwamba watu wanaharibu zile sehemu ambazo zimetengwa ili waweze kutupia takataka, ikiwemo dustbins ambazo tunaweka, wanaharibu zile dustbins na wanavandalize zile dustbins. Na lakini kwa wakati huu tunaendelea na kuhamasisha wananchi na kuhakikisha kwamba zile vitu ambavyo ama vyombo ambavyo wamewekwa ili wametengewa kuweza kutupa zile takataka, wanafanya hivyo kulingana na vile tunawaeleza.
Safi, tuzungumze na mshikadau mwingine, labda ukisimama hapa utueleze unahusika kwa njia gani na ni kipi ambacho kinafaa kustahiki.
Kwa majina ni Matthew Mutembei, nafanya kazi na shirika ya Fadhili Trust. Sisi ni washikadau katika hii eneo la Kibwezi West. Siku ya leo tumekuja katika hii siku kuhamasisha watu katika hii kukabidhiana na utumizi wa plastiki. Nikikumbuka miaka juzi iliyopita, serikali ilipiga marufuku utumiaji wa plastiki, lakini bado watu wanatumia. So ni kuwahimiza wanabiashara wale wanatumia hizi vitu wanaziuza pale kando, tafadhali wazingatie kutumia vitu vingine. Alafu kuna kitu tunaita use and reuse. Watu wakitumia hizi vitu za plastiki usitupe, unaweza tumia kwa jambo lingine na lingine. Na si kwa hayo tu, tunazingatia mambo ya mazingira. Kwa hivyo si plastiki peke yake, lakini watu wazingatie kupanda miti, watu wazingatie mazingira safi, mito ikue safi, alafu kwa hiyo juhudi mambo itakuwa sawa.
Safi, labda tuzungumze nawe kama mshikadau hapa katika kaunti ya Makueni na muhusika wa serikali ya hapa ya ugatuzi. Plastiki inazalishwa kwa wingi, lakini ile ambayo inahifadhiwa kwa njia safi ni kiasi kidogo sana.
Kwa majina naitwa Bernard Zomo, Acting Sub-County Administrator Kibwezi West. Leo ni siku kubwa ambapo tunaadhimisha siku ya mazingira ulimwenguni, na tukiandamana na washikadau wengine tumepata kutembelea tauni ya Kibwezi, hasa tukiwahimiza wananchi wetu vile tunaweza kabiliana na taka ya plastiki. Kwanza tumewaeleza ni vizuri tutumie zile vitu tunaweza recycle ambazo ni kama indigenous kama zile za indigenous, kama vikapu zile za kushona, ile unaweza enda nayo kwa soko ununue, uende siku ingine uitumie. Pia tumewahimiza umuhimu wa kuwa na mahali pa kuhifadhi takataka na pia watunze zile vifaa za kuweka takataka serikali ama wafadhili wetu wametusaidia nazo katika tauni ya Kibwezi.
Safi, tuzungumze na huyu. Umekuwa mzoaji taka na wa kusaidiana na hawa, changamoto imekuwa ni nini?
Changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo ni ya watu kutapakaza takataka ovyo ovyo mjini na barabarani. Mimi kama msimamizi wa uzoaji taka katika miji ya Kibwezi na maeneo ya karibu, tumepitia changamoto kubwa sana. Lakini twashukuru watu wa soko zetu wameanza kuhamasika na kuwa na sehemu za kuhifadhia takataka ambazo tunazichukua na kuzimimina katika vigari vya kuipeleka mahali pa kuzikusanyia takataka. Uzuri ni kwamba mahali tunapozichukua kila wakati huwa tunazitenganisha. Plastiki peke yake tunaiweka kando, na wengi wanapenda kuichukua kuitumia mara tena. Saa zingine inaweza kwenda na kusiagwa na kuuzwa kwa ajili ya recycling. Tunashukuru sana kwa sababu ya watu wetu wanazidi kufahamu umuhimu wa kutunza mazingira yetu, kutunza miti yetu, kutunza maeneo yetu ya kuishi. Asante sana.
Asante. Ni kauli za washikadau hapa katika kaunti ya Makueni. Ni swala ambalo tutazidi kuliangazia tuweze kujua upevu wake. Mimi ni Philip Ngumu kutoka hapa Makueni, kwako studio.
Na.